Ripoti zinatoka Grant Care, barabara ya Kwame Nkrumah, maeneo ya Mnazi Mmoja. Tupo na Simba Ulaya, pasi milioni, pasi mingi mingi. Mara mwisho kupiga naye stori hapa tulikuwa tukimzungumzia Haji Sunday Manara kufuatia mahojiano aliyofanya na Millard Hayo. Hivi leo tunavyozungumza, taarifa ambazo zimetoka hapo jana kuhusiana na klabu ya Young Africans ni kuwa mwalimu mpya tayari ameingia ndani ya kikosi, Ramovic raia wa German, lakini Miguel Angel Gamondi akipewa mkono wa kwaheri. Kubwa hasa watu wanajipongeza kwa kusema huyu aliyekuja kwa hivi sasa pombe kwake sio rafiki kabisa, na kama mchezaji atakuwa ni mnywaji basi yeye anajua moja tu ni kumuondosha katika kikosi chake. Simba Ulaya, ubaya ubwela, mambo yameanza kuchanganya changanya hivi, wali gani?
Fresh fire moto mukide danga che shega wale wote kutoka kaka, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Niko fire, niko moto na umenikuta hapa Grant Care nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Kesho kama Mungu atanijalia ndugu yako, Mungu akiniamsha salama salimini, nikiingia kanisani natimiza miaka 12 na miezi 6 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Niko fire, niko moto kwa kweli, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, niko vizuri kakaangu.
Sasa kwenye miaka 12 miezi 6, miaka yote unaombea mabaya Young Africans na ndo haya yameanza kuwapata.
Hapana, kwenye kimataifa mimi nakuwa niko nao. Lakini kwenye ndani hapa ndo nakuwaga na slogan yangu ile ya ubaya ubwela, kakaangu.
Ubaya ubwela. Bana, ghafla watu wanajiuliza bana, kulikoni? Mlikuwa pale stesheni, Ahmed akaomba bana, huyu bwana asubiri mechi ya pili ya marejiano, Simba Sports ndo impe tiketi, lakini tiketi imetosha kwa Azam na Tabora peke yake, haijawauma wana Simba hii.
Hii ya Gamondi. Hii ya Gamondi, kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni, kuna namnukuu waziri ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, waziri wa kazi, ajira na ulemavu na vijana, anapendaga kutumiaga kauli yake moja, jambo lile linalokufurahisha usipende kuambia watu. Yaani jambo lolote unaona kwamba hili linakufurahisha basi usipende kuambia watu. Kana kwamba labda mkeo yale yanayokufurahisha mkeo, aiza mshahara wako labda ule unaopewa, usipende kuambia watu. Lakini kwa hili la Gamondi kwangu mimi nimefarijika. Hii slogan imekwenda ya ubaya ubwela. Najua hii pamoja kwamba nimemnukuu Baba Aziza Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, lakini na hii inakwenda kwa ubaya ubwela. Nimefarijika, nimefurahi. Kwa nini nimefurahi? Mtani naona sasa kwa wale tupaisha vishada zamani. Kishada unakielewa?
Nakielewa.
Basi unakipaisha, baadaye unatuma barua, unatuma barua, afu baadaye unaona kimepotea, kimekwenda alijojo, yani kishada kishakatika.
Kimepotea.
Kwa mtani namuona amekwenda alijojo, amekwenda alijojo ile sasa. Kwa nini amekwenda alijojo? Gamondi kwa makocha ambao walikuja kwetu Tanzania, naye ni mmoja wapo, ni kocha sio mbaya, ni kocha mzuri. Kwanza hata ile timu alivyotoka Nabi akaja akaikamata timu yake mwenyewe, akawatengeneza wachezaji kisawasawa. Hata watani wakawa na timu fulani ikifika ndani ya 18 na spidi fulani ya kuchanganya changanya kuchangamka. Ile ndo Gamondi kama Gamondi. Lakini sasa watani walipobugi pale kwenye dirisha kubwa, sajili walizofanya, mimi na imani zote zile Gamondi hatazimuhusu.
Wasimlaumu Miguel Gamondi.
Zile sajili walizofanya kwa ule mpira wa Gamondi, kwa wale wakina Pacome, wakina Aziz Ki, ile spidi waliokuwa kwa nayo. Kwa Gamondi sasa usajili aliokuja kufanya, mimi kama mimi nilitegemea watani walikuwa wanaenda mbele, lakini sasa nikaja kuona wamerudi kisengele nyuma, yani wamerudi kinyume nyume. Yani hawakuleta wachezaji wa kutaka kuwatoa pale kwenda juu zaidi, wameleta wachezaji wa kuwarudisha nyuma zaidi. Kwa hiyo nafikiri Gamondi kama Gamondi hakuwapendekeza wale. Hii nafikiri ilikuwa chaguo sio la watu gani. Lakini kwa mimi kwa akili yangu yani ambayo sio ya kawaida tu. Ile ya mshamba elewi yani nilivyo.
Yani hapo tunazungumzia kina Dube, Clatous, Duke Abuya, Azizi Andambwile, wote hao naona kwamba alikuwa pendekezo la mwalimu. Lakini maua mengi huwa yanapelekwa kwa uongozi kwamba Engineer Hersi sajili zake zimekuwa zinalipa sana kwa upande wa Young Africans. Kwa nini uone zimewarudisha nyuma aliyakuwa amepoteza michezo miwili na bado wanaendelea kutetea taji?
Waliishi kwa kukalili, hawakutaka kwenda mbele, waliamua kurudi nyuma. Na ndio maana kama mimi mzee wa mipasi milioni nawapongeza sana viongozi wangu wa Simba Sports pamoja na mwekezaji wetu, nawapongeza sana viongozi wetu. Walitumia maamuzi yale ya kiuongozi zaidi.
Kuna baadhi ya wachezaji pale walikuwa wanaona kama timu yetu ile ndio kama yao wao, kwamba bila wao timu ile inakuwa tena hai struggle, haiendi mbali. Yani inakuwa kama yani wao ndio kila kitu. Lakini viongozi wetu nawashukuru sana, nawashukuru sana, walitumia akili ya ziada, wakasema wewe toka, wewe toka, wewe toka, tulete mashine, lete Mavambo, lete Aua, lete Joka Jefa. Wakaleta watu wa maana, watu bora kweli kweli, timu inazidi kusonga mbele. Sasa watani wao hawakutaka kwenda kama walivyotaka kwenda. Sina kumbukumbu zangu mimi wakati watani wanataka kuanza sasa kutaka ushindani, kushindana na sisi kwenye usajili kipindi, yani kwamba Simba yetu sasa si ndio moto kweli kweli, na wao walikuwa wamedrop, wakasema sasa ende kimoto moto, na wao wakaangalia, nikaona viongozi wao wakafanya ile kweli kwamba kweli walikuwa wamezamilia kweli.
kwenye usajili
Na katika kumbukumbu zangu mimi nikaona kuna akina Dante, akina nani, wakawatoa toa, wakaleta wachezaji kweli, wakaonyesha kwamba wanahitaji kitu cha aina gani. Lakini sasa hivi naona wamerudi tena kule kule kwa wale kipindi kile cha kina Apollo cha Kubanga na Bushiri na mtoto wao Chukurubu, ndo kitu ambacho kilichowakosti mpaka sasa hivi. Ndio haya wanawakuta Gamondi bye bye, na sio Gamondi bye bye, sio peke yake Gamondi.
Haimuhusu Gamondi peke yake.
Hii wewe hii ninavyokuambia, kwanza kaanza mpishi, kaondoka na maji.
Mpishi huyu ambaye
Kaondoka na maji. Wameendaenda kocha kaondoka na maji. Kuna wengine tena wataondoka na maji mtasi mrefu.
Yaani mpaka mpishi.
Kaondoka na maji.
Kwamba mpishi alikuwa anapeleka ubaya ubwela
Kwamba hiki chakula labda alikuwa anapika, labda wachezaji wanakuwa hawachanganyi ile kisawa sawa, hawana vitu, hawana vile vitu ambavyo vinavyotakikana katika football, hawana ball balance, hawana ball technical, hawana ball speed, hawana ball brain, hawana ball food.
Kuna namna inafahamika
Akaonekana huyu kwenye ball food hapa amechemka.
Mpaka ball food.
Kwa hiyo akaona huyu bwana wewe pakata, wakamang'anyua pale. Kwa hiyo wameanza hapo. Na hii unaposikia hii inapotamba mimi ubaya ubwela, huo sasa ndio ubaya ubwela ambao wao walikuwa utarajii. Na wasipokuwa makini, nafasi ya 4 ya 5 yao, kwa sababu katika ligi kuu
Simba Ulaya washushe Young Africans.
Kaka kuna kina nani Tabora hao.
Sasa Tabora Anaichukua nafasi ya Young Africans.
Wanakuja.
Kisa kamfunga tu kaka. Kwa hiyo mwezi ukaweka
Kaka, Tabora sio wabovu, wana watu nao. Kuna ule mzee wa kuwajaza su Makambo, su kina Kayobo, kuna watu, kuna dogo moja anaitwa Chuku nao, wana watu wa maana kweli. Yaani ligi hii mimi napongeza sana bodi ya ligi TFF kwa ujumla, jinsi walivyoenda ligi imekuwa ina ushindani wa hali ya juu. Ukija kwa mfano kama ndo hamna pira kayoko lile basi, kama kutakuwa hamna pira kayoko, marefari wakisimamia sheria zao zile 17 zile za ndani ya pitch pale, na wale wa vibendera wale wakienda kisawasawa, hii ligi itakuwa inaendelea kuwa na ushindani kisawasawa. Yaani wasije tuna matokeo yao.
Ali Kamwe anasema Nabi alipokuja watu walibeza kulingana na profile yake kutokuwa vizuri. Kule alipotoka Al Merrikh na kuja hapa Young Africans. Lakini Miguel Gamondi watu pia walikuwa na mashaka kwamba ana uzoefu lakini hana mafanikio makubwa aliyoyapata kwenye career yake. Sasa ni kwenye sasa wanamzungumzia Ramos. Wengi wanasema alikotoka huko ni dhaifu hali, na wengi wakisema amecheza michezo 6, miwili ameshinda, minne kapoteza. Kwa Young Africans itakuwaje? Wewe unatazamia vipi kwa mwalimu mpya aliyompata, na tarehe 26 wana mchezo wa kimataifa klabu bingwa?
Mimi naona wamefeli watani, hawakwenda mbele, wamerudi nyuma. Gamondi alikutana na ujamaa hao. Walikutana South Africa, Gamondi alipiga mpira mkubwa akamfunga kidude, ujamaa alifungwa ujue. Wamemleta kocha aliyofungwa tayari na Gamondi. Sasa sijajua timing yao, wanajenga au wanabomoa au
Walivyoenda kwenye yale mashindano wakakutana na Ramos.
Ndio kawapiga nani Gamondi kamfunga huyu waliomleta Goli moja amefungwa Galaxy.
Ramos TS Galaxy.
Mimi katika kumbukumbu nazo. Sio kwamba Samaki, si unajua tena Kamanga Feri rafiki yangu Mlisho Transporter pale ananitumia Mlisho Transporter ana baya Kamanga Feri pale ananitumia kila baada ya wiki.
Nahifadhi sana samaki hizo.
Mimi kumbukumbu zangu ninazo, nakula sana samaki.
Afya ya ubongo iko vizuri.
Ndio maana yake samaki ukila Mungu alhamdulillah anakujalia. Kwa hiyo katika kumbukumbu zangu mimi Gamondi alimfunga huyu kocha. Kwa hiyo sikuona mimi ni vigezo gani kama unavyomsema Ali kwamba labda kaongea hivi kaongea hivi. Mara nyingi yes, kipindi kile ashasema Azam uwanja wetu, na kama wanabisha watani yeye anaongea tucheze mechi atakayeshinda basi moja kwa moja, wakapaka jina uwanja wa Chamazi.
Leo hii kaanza tena yale yale, oh, viti sijui havitoshi, ukikaa si vinakubana, mara si ulali si kufanyaje kule. Mimi mwana mara nyingi waga simfuatiliagi kivile, naona kama comedy fulani ana staili zake. Bo leo Pacome leo nywele kapaka rangi mpaka etoba Ilaya. Isee, dunia ina mambo hii, si ndio inaitwa zuku nini ile?
Mambo yanabadilika. Zuku Mselebe.
Ah, sio zuku football. Kuna yule jamaa yule jamaa anaitwa Magoma, kuna neno alisema sio hata kulu nini?
Yupi? Kurujuani. Kurujuani.
Hii anaijua rafiki yangu, anaijua kaka Jabu Hamisi wa Zanzibar, ndio kurujuani, si ndio naitwa. Si dua gani nafikiri si ndio lishaanza kumpitia Toba Ilai yule dogo maskini ya Mungu. Kila anaofanya mimi naona anafeli. Kumbe KMC pale hawajakabidhiwa, hawajaambiwa kwamba tayari waanze mazoezi.
Bado.
Sasa alienda kufagilia nini Toba Ilai?
Bado.
Au ndio alikuwa anatufagilia sisi ile Simba Queen ampige Yanga Queen. Yanga Prince.
Hivi ndio ilikuwa vile.
Ndio nafikiri alienda kutufagilia Simba Queen
Njia ikasafishika.
ampige Yanga Princess.
Maana pale ngao ya jamii ilikuwa ngumu kwa Simba Sports kupata matokeo kwa Yanga Princess, lakini hapa bao moja likatosha tu.
Ndio maana yake. Na wale washukuru Mungu ana kocha Edna. Tena nimetaka kusahau mimi Mimi namuelewa Edna Lema katika makocha ambao mimi nawaheshimu, naye ni mmoja wapo.
Edna Lema, mwalimu yule.
Amepambana na Mgosi na kocha wetu mpya ndio yale yaliyomtokea Edna Lema. Kwa hiyo tena hata watani huku kwenda kwa nani huyu jamaa aliyomleta jana huyo. Kumtoa Gamondi wangemweka hata Edna Lema pale, wangemchukua Edna Lema pale.
We Simba Ulaya, yani wa Gamondi Miguel atoke kwa profile yake alionayo, CV aliyoitengeneza Young Africans, Edna Lema avae viatu vyake vimtoshe.
Sasa Edna ana mapungufu gani? Edina
Hatukatai ni mwalimu mzuri, lakini angeweza kuvivaa viatu ambavyo Miguel Gamondi ameweza kufiti kwenye Young Africans.
Tena kwa mfano kama wale wangekuwa labda wanawashauri wa kuelewa football ya kisasa. Ushamtoa Gamondi ili uende nchi ya ahadi. Pale unachukua makocha. Kwa mfano Edina zile nizamu anazotaka wao Edina anaziweza. Unamchukua Edina, unamchukua na Felix Baba Isaya, wawili tu.
Minziro.
Hii Minziro na Edina unawaweka pale kwenye technical bench lao. Wasingepata tabu, wanamtafuta yule jamaa yule si ndio Mjerumani anakuja kumpa hela za bure. Maskini ya Mungu toba. Lakini ndio hivyo, ubaya ubwela.
Za mwenzako.